Takwimu zilizotolewa na taasisi ya afya CCBRT inaonyesha watoto 1500 wanazaliwa wakiwa na miguu iliyopinda, kitu kinachosababisha wengi wao kushindwa kutimiza ndoto zao iwapo watashindwa kutibiwa kwa wakati. Watoto wengi wameshindwa kutibiwa kwa wakati kutokana na jamii kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na matibabu hayo ambayo ni rahisi kupatikana iwapo tu wazazi watawahi mapema kabla watoto hawajatimiza umri mkubwa ambao wanafanya viungo vyao viwe vimekomaa. Mwanahabari wetu anakuja na taarifa zaidi.
Taasisi ya afya ya CCBRT imekuwa ikitoa matibabu kwa watoto wengi wanaokabiliwa na tatizo la miguu ya kupinda. Hivyo kwa sasa wameamua kuanzisha kampeni ya kuchangia matibabu ya watoto hao nchi nzima ili kuwasaidia waweze kupata matibabu sahihi na kwa wakati. Afisa mtendaji mkuu wa CCBRT Erwin Telemans anaamua kuelezea tatizo hili ambalo jamii imekuwa ikiliacha na kukomaa, huku kubwa likiwa ni uelewa mdogo miongoni mwa wananchi, huku akitoa ujumbe kwa Watanzania kufikisha ujumbe ili kuwasaidia watoto kutimiza ndoto zao.
Kila mwaka 1500 watoto are born na mguu mpinda ndani. Yeah? 90%, hii percent 90, matibabu ipo. You can be treated without surgery. Hapa na CCBRT wanafanya matibabu bure under 5. Lakini watoto hapana kuja. Why? Hapana jua. Ni mama na baba hapana jua. Kama wewe nabakia pale na Rufiji na mtoto kama hivi basi.
Matibabu ya kunyoosha miguu unagharimu $50, huku upasuaji mkubwa ukiwa ni $500, na hivyo Watanzania wengi kushindwa kumudu gharama. Na hapa Boa Benki inaingia kusaidia hili kama anavyoeleza mkurugenzi mtendaji wake.
It's something that we at the Bank of Africa want to appeal to everybody to be part of this program, to be able to raise funds to cure 400 Tanzanians who have this disease. The total amount that we are aiming to raise is $100,000. It will look as if it's a huge amount, but if $100,000 can make 400 Tanzanians work.
Mbali na kutibu magonjwa ya kunyoosha miguu, CCBRT inatibu fistula na macho wakishirikiana na vituo vya afya 33 vya kuwasaidia wananchi kupata matibabu haraka na kutokomeza magonjwa nchini. Jumla ya dola 100,000 zinatakiwa kukusanywa katika kampeni ya kusaidia watoto hao, huku hospitali hiyo ikianzisha mafunzo kwa watendaji wa hospitali mbalimbali watakaosaidiana nao kwa ajili ya kutoa matibabu hayo, ikiwemo Mwananyamala na Temeke. Hii ndio hospitali ya CCBRT ambayo inatoa matibabu hayo ya kunyoosha miguu kwa watoto ili waweze kufikia malengo yao ya hapo baadaye kwa kuweza kwenda shule wakiwa wazima. Estabela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.